Hatorejea tena msimu huu.
Hatotumika mpaka sasa. Msikilize Engineer Hersi Said.
YACOUBA ameumia na maumivu yake yale inaweza asicheze mpaka mwisho wa msimu.
Kwa hiyo dirisha hili dogo mnaweza kulitumia kujaza nafasi yake.
Yeah, tunaweza kujaza nafasi. Inshallah.
Mnafikiria kutoka wapi mchezaji?
Atakuwa anatoka nje, atakuwa mchezaji wa nje, the foreign.
Sasa hamjajua ni nchi gani? Kongo, hamjajua.
Tumeshajua, tumeshaanza kufanya options ziko kadhaa, kwa hiyo zinafanyiwa kazi sasa hivi kujaribu kuangalia baada ya mwalimu kuwapitisha kuweka kwenye rank nani namba moja, labda priority yake, nani namba mbili, nani namba tatu, akikosekana huyu tuende kwa huyu. Dirisha dogo ni a bit tricky kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa na mikataba tayari, kwa hiyo lazima kuwa kuna mahusiano tena kati ya club na sisi, club kwa lao kumuuza huyo mchezaji, unaona. Kwa hiyo kidogo iko tricky, lakini options tayari zimeshapatikana na tunaanza kuzifanyia kazi.
Na mmekuwa mkihusishwa pia na swala la Chama anatajwa. Hili likoje?
Maulid, ni niache tu hiyo kitu ibaki hivyo. Tutajua kwa mbele tutakapokuwa.
Hamtaki ile kulizungumza kwa wakati huu.
Yes, tutakuzungumza kwa wakati huu.
Ila Chama hawataki kulizungumza kwa wakati huu.
Kang'atuka mitaa ya Jangwani, Khalid Aucho.
Anaweza, lakini kama tumepata ofa ya kumuuza, lakini mpaka sasa hivi hakuna ofa yoyote iliyokuja ya kumuuza yeye Khalid Aucho.
Sasa haya ambayo yanatajwa vipi, Hassan Bumbuli? Manake lisemwalo lipo, yasije yakatokea kama yaliyotokea Hassan Bumbuli.
Kwani sisi tulivyotangaza mwanzo wakati tunasajili, nadhani ilikuwa mwezi Agosti, mwanzoni mwanzoni ile kwenye tarehe 13 14, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, tulivyotangaza, tulitangaza ameingia mkataba wa miaka mingapi?
Miaka miwili Hassan Bumbuli, hilo nakumbuka sana, lakini wakati mwingine inawezekana ukasikia miaka miwili yanaweza kutokea kama yaliyotokea.
Hatujui yaliyotokea ni yapi, au sijui unamaanisha nini.
Namaanisha haya ya Bernard Morrison.
Sisi tulitangaza ameingia mkataba wa miaka 2 na hakuna sehemu yoyote ambayo kuna utata. Hilo na ulisema wewe, waandishi tuliamua tu kujipotosha. Bernard Morrison tulitangaza aliingia mkataba wa miezi 6, baadaye tukasema amesaini extension nyingine ya miaka 2, tumeongeza mkataba katika kutoka miezi 6 na kuongeza miaka 2, ndio kulitokea utata hapo uliozalisha haya. Lakini hii tumekwenda straight kwamba ana miaka 2.
Wameenda straight bwana.